We can fix it.
Wodi ya Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, huenda ikang'ara zaidi baada ya mwakilishi wadi Leila Nyache kuja na mpango wa kuungana na wakazi kufanya usafi kila mwezi. Akizungumza katika jaa la Mcheleni alikoongoza zoezi hilo la uzoaji taka, amesema zoezi hilo lilianzishwa na naibu gavana wa Mombasa Francis Thoya, naye akachukua jukumu la kuendeleza ili kuweka mazingira kuwa safi.
Na ninamshukuru Deputy Governor ambaye ni Francis Thoya, ambaye ndo alichukua ile jukumu la kuweza kusafisha haya majaa yote, na mimi nikashikilia pale pale nikaendeleza ule usafi. Sasa kila mwezi huwa tunapanga siku moja ya kwenda kufanya usafi katika ile jaa la Mcheleni, na kwa kweli sasa hivi kumekuwa kusafi, kumeng'ara. Leo lori ilikuwa imekuja na tukasafisha magunia yote tukatumbukiza pale, taka zote saizi hakuna hata taka, tunaanza upya.
Amekariri kwamba ili zoezi hilo liwe endelevu, alibuni jopo kazi la vijana na kina mama la kufanya usafi katika mitaro ya maji taka. Aidha, amehoji kuwa nia na malengo makubwa ya kuweka usafi katika jaa hilo ni kuwatengezea vijana na watu wazima uwanja wa kuchezea.
Nataka kuweka sehemu ya kucheza mpira pale kwa watoto wetu, ule uwanja usafishwe, watoto wawe wakicheza mpira pale, hata watu wazima wakitaka kufanya zoezi, wakitaka kucheza mpira pia wanaruhusiwa. Ndio maana sasa ninang'ang'ana niweze kusafisha pale mahali paweze pazoeleke, pawe pasafi, na tumetenga sehemu pale kando ya kuweza kuweka yale magunia ambayo yatakuwa yakiletwa pale na watu ya kungoja siku ya lori kuja. Tumetenga kando na huu uwanja hapa tukautenga tuweze kuweka hizi goal zetu. Nishatengeza tayari hizi goal za kuweka za chuma za kuweza kucheza mpira. Kwa hivyo mambo yako tayari na uwanja wetu hivi karibuni tutautumia, kwa sababu nilienda kauomba rasmi kwa wenyewe na wakanikubalia.
Aliongeza kusema kwamba wodi hiyo haina sehemu ambayo vijana wanaweza kucheza ila viwanja vya shule mbili zilizoko katika wodi hiyo.
Hatuna ardhi, hatuna uwanja, tunaenda kucheza nini mafootball, tunaenda kucheza hapa Umoja kwa hall, I mean tunaenda kucheza bomu na hii ya hapa Mwijabu, shule ya Mwijabu imenitoka kidogo. Shule ya Mwijabu ndio huwa tunasaidiana sana upande wa uwanja. Kwa hivyo mimi nashukuru nikipata ule uwanja, watu wangu watakuwa hawana wasiwasi kupitia masuala ya sports, tutakuwa tunafanya mazoezi pale, na pia niko na timu ambaye nimeunda ya kina mama, wamesema wenyewe watakuwa wanafanya mazoezi pale katika ule uwanja pale Mcheleni, endapo utakuwa umetengezwa vizuri.
Kwenye masuala ya elimu, Leila amedokeza kwamba katika wodi hiyo kuna kikundi cha kina mama ambacho hujihusisha na ushonaji wa sare, hivyo baadhi ya watoto hupewa sare ili wasikose kwenda shuleni. Ameongeza kusema kuwa amekuwa akiwashika mkono watoto mayatima na wale wanaotoka familia zisizojiweza kwa kuwapa madaftari.
Hata kuna wamama niliwafungulia sehemu ya kushona, niliwafungulia duka kama kikundi, sehemu ya kushona uniform za watoto. Sasa hao kina mama tunasaidiana sana kwa upande ya masuala ya shule ya watoto. Mtoto haezi kosa kwenda shule kwa sababu hana uniform. Pale kuna grupu ya kina mama, bora tu nizungumze nao na niwalipe waweze kushona uniform. Kama ni vitabu, nimenunua vitabu box iko hapa. Wamama wanakuja, wale wamefanikiwa kununua kidogo vitu vya shule, vitabu, ma uniform. Kama vimepungua vitabu wanakuja napeana vitabu. Kwa kila mzazi nimeweka sasa napeana vitabu kumi kumi. Kumi kumi kwa kila mzazi mwenye ambaye hana vitabu vya kutosha. Tia na naenda kulipa mwenyewe, wanakuja wanachukua risiti hapa. Ninawalipia wenyewe watoto. Na pia masuala ya uniform ni hivyo hivyo. Tunaenda tunashona uniform, mzazi tunamuita aje achukue uniform hapa. Vitabu, viatu, hivyo hivyo ndo tunafanya. Kwa hivyo mimi nawaambia wasiweke watoto nyumbani. Mimi kiongozi wao Mama Leila ama mama yao Mama Leila wa Kipevu niko, wasiweke watoto nyumbani. Watoto hatuna urathi mwingine wa kupatia watoto isipokuwa ni elimu.
Leila amedokeza kuwa licha ya kwamba kuna uhaba wa maji katika kaunti ya Mombasa, tayari ameweka mikakati ya kuweka matangi ya maji pamoja na mabomba ya maji safi katika baadhi ya sehemu ya wodi yake kuona kwamba anapunguza uhaba huo.
Na wanaendelea kwa sababu Hata wengine naona wamenunua, wameongeza tank, hawa Bomas wameongeza tank. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana, wanawake wana bidii na wanaendelea vizuri kusema la kweli. Ndio sasa shida ya maji iweze kupungua, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa maji Mombasa, na mimi ni wodi yangu ni ya Kipevu wodi. Sasa kwangu lazima kuwe na maji kuwe na maji tele ya kisima na maji fresh.
Omar Matano nikiripotia kutoka runinga ya Fix, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa.
FIXTV, we can fix it.